Habari mtu wangu wa nguvu, usisahau kusubscribe, kuturn on notification, kulike na kucomment. Basi ndugu mtazamaji wangu, kama unavyoweza kuona katika picha hii, unamuona Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa amejifunika mashuka ambayo yanaonekana ni ya hospitali, na ukweli ni kuwa kiongozi huyu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni jana alipata kashikashi na nukuu, taarifa za kulazwa kwa mwenyekiti huyo ambaye pia ni kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni na mbunge wa Hai zilianza kuzagaa leo baada ya watu kumuona hospitalini hapo. Katibu wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Basili Lema alipoulizwa juu ya kulazwa kwa kiongozi huyo alionekana kusita kuzungumza na kuhoji ni nani aliyetoa taarifa hizo kwa mshtuko. Hata hivyo alikiri kuwa ni kweli jana aliugua ghafla na kupelekwa KCMC na madaktari walilazimika kumwekea oksijeni ili kustabilize, yani kudhibiti afya yake. Lakini baadaye waliondoa hiyo oksijeni baada ya afya yake kuimarika. Lema alikataa kuingia kwa undani kuhusu ugonjwa unaomsumbua kiongozi huyo akisema suala hilo ni siri ya mgonjwa na daktari wake. Zaidi ya kufafanua tu kuwa alipelekwa hospitali hapo jana jioni mida ya saa 2 usiku. Habari zaidi zilizopatikana zilieleza kuwa asubuhi hii madaktari bingwa wa hospitali hiyo walikuwa wakimchukua vipimo ili kubaini maradhi yanayomsumbua Mheshimiwa Mbowe. Lakini wakati huo huo, katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji na viongozi wengine wa chama hicho wameripoti kituoni kikuu cha polisi leo asubuhi tarehe 5 2018 mwezi wa 3. Tujikumbushe tu kidogo ile siku ambapo Mheshimiwa Mbowe alifika kuripoti katika kituoni hapo, Dr. Mashinji alikuwa ametoka kidogo nje ya nchi, hivyo hakuweza kuhudhuria. Lakini leo tena umetokea uzuru wa kiongozi huyo huyo mkubwa wa upinzani Chadema ambaye ni mwenyekiti. Kama tunavyokumbuka, tujikumbushe kidogo kuwa Februari 27, 2018 viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye leo hayupo kwa maelezo kuwa ni mgonjwa, walifika kituoni hapo na kuhojiwa kwa takriban ya saa 5 kisha kuachiwa kwa dhamana na kutakiwa kuripoti tena leo. Viongozi hao wakiongozwa na Dr. Mashinji ambaye Februari 27 hakufika kuhojiwa kutokana na kuwa nje ya nchi mpaka saa 2:15 asubuhi walipowasili wote kituoni hapo. Mbali na Mashinji, viongozi wengine waliofika kituoni ni naibu makatibu wakuu John Mnyika Bara na Salum Mwalimu kwa upande wa visiwani Zanzibar. Pia wamo mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema Halima Mdee, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti John Heche na Esther Matiko ambaye ni mweka hazina wa BAWACHA. Basi tu ndugu mpenzi mtazamaji wangu, na kuomba usubscribe hapo chini ya video hii na uturn on notification. Kwa kufanya hivi utakuwa karibu na habari zote tunazokuwa tumezi update kwa siku hiyo. Basi ni hayo tu, asante.